Moja kati ya tukio la kimichezo ambalo lilishtua kidogo wanamichezo hapa Tanzania ni sakata la Bernard Morrison na klabu ya Yanga, ambapo Bernard Morrison tunafahamu sasa hivi amekwisha tua wekundu Msimbazi Simba akitokea Young Africans, lakini usajili wake ulikuwa kidogo na mkanganyiko mkubwa sana baada ya klabu Yanga kudai kwamba mchezaji huyo ni mchezaji wao halali kwa sababu ana mkataba mpaka 2022. Sasa sakata hilo liliweza kuamuliwa na shirikisho la soka Tanzania TFF na kusema kwamba Morrison ameshinda hiyo kesi kwa sababu mkataba wa Yanga umeonekana kuwa una mapungufu kidogo, lakini baadaye Yanga hawakuridhishwa pia na kitendo cha shirikisho la soka Tanzania TFF na kusema kwamba wao watakata rufaa kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi ya kimichezo ya CAS, yani Court of Arbitration for Sports. Mimi naitwa Eid Mula, karibu kwenye SamMisago Sports nikufahamishe bwana, kuna tukio ambalo leo limetokea na ni taarifa kutokea shirikisho la soka Tanzania TFF. Ni ujumbe ambao umewajumuisha pia afisa habari wa klabu ya Simba, lakini pia afisa habari wa klabu ya Young Africans. Ujumbe huo bwana mwanamichezo, hacha nikusomee kama ifuatavyo. Taarifa: Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia mwenyekiti wake imewasilisha malalamiko katika kamati ya maadili dhidi ya wanafamilia watatu wa mpira wa miguu kwa kuchochea hisia za jamii na kutoa vitisho kuhusu shauri lililokuwa mbele yake. Wanafamilia hao ni mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF Zakaria Hans Poppe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Haji Sunday Manara na mchezaji Bernard Morrison. Pia sekretarieti ya TFF imempeleka mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli katika kamati ya maadili kwa kutoa taarifa ya uongo. Wahusika watapewa malalamiko dhidi yao kwa njia ya maandishi pamoja na mwito wa kuhudhuria kikao cha kamati ya maadili. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari TFF, leo Agasti 14, 2020. Mwanamichezo, hiyo ndio taarifa ambayo imetoka kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF ikiwahusisha Haji Manara, Hassan Bumbuli pamoja na Zakaria Hans Poppe, lakini pia sakata la Morrison ndio limeweza kusababisha yote haya. Tulifahamu kwamba Haji Manara pia alizungumza kupitia kituo cha redio cha Wasafi FM na kusema kwamba hii nchi bwana, kinachofanyika kinakwenda kwa haki. Kwa hiyo nini ambacho kinatokea, Haji Manara alikuwa amekwisha kifahamu kwamba kesi itamalizika na Morrison atakuwa huru. Huenda pia labda kauli ile ndio imepelekea yeye kuitwa, kwa sababu alisema kwamba mwambieni huyo tunajua nini ambacho kinakwenda kutokea. Mimi sina mengi ya kuzungumza mwanamichezo, komenti yako ni muhimu sana kwenye hili. Hassan Bumbuli, Haji Manara, Zakaria Hans Poppe, Bernard Morrison, wote hawa wamejumuishwa kwenye ujumbe huu mwanamichezo. Usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo nitakuwa nimekusogezea. Mimi mwanamichezo wako nitahakikisha tu unafahamu kwa ukubwa zaidi. Asante za nguvu ziende kwa Cheza Pesa pamoja na DSTV. We out here.